Watu wa peponi washakuwa na uhakika wa maisha yao, washakuwa wananeemeka katika pepo alizowapa Mola wao. Hapo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atawaonyesha watu wa peponi na watu wa peponi watawaona watu wa motoni. Kwa hivyo hapa watu wa peponi watakuwa wa mwanzo kuwaita ashaban nari, an qad wajadna ma wa'adana rabbuna, an qad wajadna, kwa hakika sisi tumekuta au tumepata, ma wa'adana rabbuna haqa, kile alichotuahidi Mola wetu ni haki, tumekikuta. Hivyo tunaneemeka ndani ya neema za pepo. Fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqa, je, alichowaahidi nyinyi Mola wenu mmekikuta kuwa ni haki? Qalu, watu wa motoni watasema naam, alichotuahidi Mola wetu tumekikuta, kwamba innal ladhina kafaru, wale waliokufuru, min ahli lkitabi wal mushrikina fi nari jahannama, ahadi hii tumeikuta. Wanaulizwa watu wa motoni na watu wa peponi, wanasema wanada ashabul jannati ashaban nar an qad wajadana, tumekuta sisi ma waadana rabbuna haqa, kile alichotuahidi Mola wetu ni haki. Fahal wajadtum, je, nyinyi mmekuta ma waada rabbukum haqa, alichowaahidi Mola wenu ni haki? Qalu naam, watasema ndio. Hadha nidau, mfasiri anatuambia wito huu, hadha nidau, huu mlingano utakaotoka kwa watu wa peponi, innama yakunu baada istiqrari ahli ljannati fil janna, utatokea au utakuwa baada ya kuwa watu wa peponi washachukua nafasi zao, wa ahli nar fi nnar, na watu wa motoni wameshachukua nafasi zao za motoni. Wa abbara bilmadhi, na hapa Mwenyezi Mungu ameyatamka kwa madhi, nada. Wa abbara bilmadhi anil mustaqbali, kutokana na maelezo au tukio litakalotokea huko usoni, litahaquqi wuquihi, ni kwa sababu hili tukio ni la uhakika. Ayunadi ahlul jannati ahlan nari yaquluna, watasema watu wa peponi, inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna ala alsinati rusulihi minan naimi wal karamati haqa, tumekuta neema hizo ni haki kabisa. Fahal wajadtum ma wa'adakum rabbukum min alkhizi walhawani waladhabi haqa, je, ule udhalilifu mlioahidiwa, adhabu mlioahidiwa, uduni mlioahidiwa, mmeukuta kuwa ni kweli? Qala ahlu nnari mujibina, watasema watu wa motoni wakijibu, naam wajadnahu haqa. Imamu Zamakhshari anasema wa innama qalu lahum dhalika, walisema neno hili watu wa peponi, au watasema maneno haya watu wa peponi, ightibatan bihalihim, kwa kuonyesha kwamba wao wako katika neema, kama kuwadodesha vile. Washamatata bi ahli nar, na kuwacheka watu wa motoni. Siku hiyo watu wa motoni watachekwa na watu wa peponi, eh? Imeelezwa hiyo katika Suratu Tatfifi kule, watawacheka na wao kama wanavyotucheka leo. Waziadatan fi ghammihim, na kwa ajili ya kuwazidisha na kuwatia uchungu. Limujarradi Al-ikhbari wal istikhbar, wanatoa maelezo na kutaka maelezo. Tayib, ikisha kutokea hivyo, faadhana muadhinun bainahum, hapo sasa litatolewa tangazo, litatolewa tangazo la mwenye kutoa tangazo, malaika wa Allah, baina ya watu wa peponi na watu wa motoni. Tangazo litasema an la'natullahi ala dhalimin, laana za Mwenyezi Mungu zimeshathibiti na zitaendelea kudumu kwa makafiri waliokwenda kinyume na amri za Allah. Ay a'lana mu'linun wa nada munadin baina alfariqaini bi anna la'nata Allahi, laana za Mwenyezi Mungu ala kulli dhalimin billahi, itamthibitikia kila yule aliyefanya dhulma ya kutokutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala.